Baraka, nilipokuwa Mwanza nilikwambia binti huyu nimefanya naye kazi. Nilikuwa na project na maproject na malengo tumeweka, tukaweka mission na vision ya kutekeleza. Nilimwambia akayasimamie. Lakini sasa leo nazungumza na wewe Baraka, kawekeni malengo myasimamie. Malengo ya kila aina huwa ni adhabu ili kusudi yafanikiwe, na kwa sababu hiyo lazima mjipe adhabu ya kusimamia malengo hayo. Mungu awasaidie sana. Na mwisho, natamani niendelee kuongea, sijui napendaka kuongea. MC najua na mwisho, maisha yetu hayahitaji mtaji, hayahitaji hela, yanahitaji vitu vitano. Number 1, supervision. Number 2, supervision. Number 3, supervision. Number 4, supervision. Number 5, supervision. Mpaka hata tunafika hata 10 huko. Simamieni mambo yenu. Hata kama mna mtaji kidogo namna gani, usipousimamia mtaji utaharibika. Mimi na mke wangu tunawatakia baraka za Mungu, mkakue mfanane na sisi kama jinsi tulivyo. Pokeeni baraka hizi kutoka kwa wazazi. Mungu awabariki sana. Baraka, umehama kwa kina Kizuguto, sasa wewe ni mwanangu. Mimi najivuna kwa sababu nimepata dume ndani ya nyumba. Firstborn. Asante sana.
MC Kato Kisha baby.